Nitegemea
Iliwauma Diamond alivyonipost. Unajua mimi ni msanii ambaye I'm very lovely. Guys love me so much, wanaume wananipenda sana, I'm too sexy kuliko mademu zao kuna muda. So unakuta kama mtu kama Diamond akionyesha ku appreciate au kuonyesha kwamba ukaribu wenu sio tu wa kumfatafata like vitu vingi sana. So baada ya pale nilimwambia babu, gaga lako tamu sawa, ndevu zako pambe, ila tunaachana. Cause you can't take a Umeona kuna video ile trending mwanamke mpaka akavunja juu, bado nampenda. Ah, wale sio mimi wale.
Nai.
Nani?
Nai Official.
Yupi?
Nai.
Ningependa ningemfahamu, ningemjua, ningemuongelea kiundani. Is she verified? Who is that? Anafanya nini mjini?
Nai ni msanii lakini pia ni mfanya biashara.
Sorry, sorry. So let me tell you something. All in all, mimi ni superstar kuliko kima yote Bongo sasa hivi. Chukua hiyo.
Mambo yapo na Chudi ni ya pesa.
Hapana, mimi nimempenda sababu ana hela.
Okay.
Yaani sio kama nilikuwa nataka kudate naye, nimempenda sababu ana hela.
Okay. Ina maana isingekuwa pesa ungetemana naye.
Wewe angalia gari alikopo Chudi na wale mabodyguard, alafu niangalie mimi nilipokuwa.
Okay.
Si unaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo uelewe tofauti ya kudate na kufuata chochote kitu. Yaani mimi yule pale hata yaani ningedate naye tu. Alafu mzuri.
Okay. By the way, nikupongeze, umetoa bonge moja la nyimbo lakini pia video kali sana, umetisha sana.
That's now we talk about that. Yeah, dharau, yeah.
Okay, yeah, tunaongelea mwaka 2023, mipango ndio iko hivyo kuja na moto na kasi.
Yaani sio moto hii hapa, hii inabidi watu waje wao next fightingisha. Hii ni hatari, hii ni fire, lit. Ungeona lit, it's lit. So kwa sababu I wanna come with back to back this year. Hapa yenyewe nawaza kwenda ku release tena nyimbo, lakini management yangu inaniambia siku ya kwanza ya pili. Unaelewa? So the vibe is different. Nataka watu wanielewe zaidi kwenye muziki sasa hivi. Wananijua. Yaani mambo yote wanataka watayapata pale pale, huduma ipo, lakini I just need the support. Kama wanavyo interview sasa hivi wakaview na muziki wangu wakimaliza. Kama wanavyopenda nikiongea, wapende na ninavyoimba, wapende na show zangu, wanipende na kazi yangu, kwa sababu maisha yangu ni mimi naishije, na survive vipi, nawekaje manywele, napataje nguvu ya kuongea, na kula nini? Si muziki. So I'm begging you people right now, please. Oh.
Dharau Gigy amezibeba toka mwaka 2022 akaona aje kuziachia 2023.
Ni sana, beba dharau nyingi sana, manipulations. Yeah, unyanyaswaji wa kisaikolojia. Ila hata kuna muda unajikuta tu kwamba this is not me, bro. Sipendi dharau. Why I take it? Why I accept this kind of life? So unajikuta babu we, kama umeamka usingizini, hey, hey, dharau. Sio mjomba wako. Alafu mtu una hela unadharau. Unaona mang'amng'amu wewe, mang'amng'amu mtoni huko nje ya gate.
Share na mimi au share na huyu ambaye anakutazama, ilishia kutokea ukawa disrespectful na mtu ukaibeba sana ukaona ikawa labda ndo moja ya sababu pia kutolea nyimbo.
Ile ya Nigeria ilikuwa disrespect, huwezi kupigana na mwanamke in public. Ndio ilikuwa nimebeba vitu vingi sana. So baada ya pale nilimwambia babu, gaga lako tamu sawa, ndevu zako pambe, ila tunaachana. Cause you can't take a Umeona kuna video ile trending mwanamke mpaka akavunja juu, bado nampenda. Ah, wale sio mimi wale. Wale sio mimi. Yaani mimi nikiona tu vimefika vya kwanza, vya pili, vya nje hapana, kwa sababu kugombana kwenye mahusiano ipo. Na hiyo kusema kila mahusiano eti kipigo kidogo na achana, kuna muda inakuwa sio kuachana, inakuwa ni kwa sababu ya disrespect inaendelea na mtu ameshaifanya kama tabia yake sasa. Kukudharau, kukugusagusa. Mimi sipendi kuguswa bro. Tutagusana bro. Yaani ni kukulu kukukaka humo ndani ni sahani kama rede. Yaani wewe unarusha mpira masela oe, yaani malede masela hapo. Yaani sababu sio mnyonge, sio mwanamke ambaye ni slave, sio mwanamke I don't kiss ass. Sina nidhamu ya uoga pia. Fear nilionayo kwenye maisha sio mtu. Kwa hiyo ni waga boyfriend yote na tutashindana hapo. Letea wanaume sio unipende au kwa wapi? Get out.
Ulienda uliposti video ya dakika kama 16 hivi ukiwa unaongelea mambo mengi kuhusu 19, yes, dharau nyingi sana kwenye ile video.
19.
Kuna watu wameonyesha wamekudisrespect na nini. Tell me kuhusiana na ile video. Nini kilimkuta Gigy? Lakini pia moja kitu ambacho ulikizungumzia kuhusiana na yes, wasanii ulisema unamheshimu Diamond tu.
Maneno maneno.
Why Diamond na si wasanii wengine labda? Sababu nitegemea
Iliwauma Diamond alivyonipost. Unajua mimi ni msanii ambaye I'm very lovely. Guys love me so much. Wanaume wananipenda sana, I'm too sexy kuliko mademu zao kuna muda. So unakuta kama mtu kama Diamond akionyesha ku appreciate au kuonyesha kwamba ukaribu wenu sio tu wa kumfatafata, like she can be on my page still.
Even it doesn't matter tunataka kaongea Diamond akusupport. Mimi kinipost Wasafi Media au Wasafi Group, Wasafi Digitals. It's a support from him, motherfucker. You need to understand that, okay? So nilibani kina watu, rumors are everywhere, watu wanaongea sana. Mbona unamkunja kidogo dogo wangu? Kwa hiyo ilikuwa ni kwamba sipendi maneno yaendelee. Sipendi watu wanavyopakazia pakazia, mtu hakujui kwa sababu anajua ukaribu wenu na wewe unajulikana, anataka kukupa neno la uongo. Like mimi siko kwa ajili ya kumharibia mtu maisha, niko kwa ajili labda nimtengenezee rafiki, mama, ndugu na mimi mwenyewe. So yote ni kwa ajili ya uongo. Kuna vitu vilikuwa vinaendelea hapa kati ya sijui we mama la Zuchu, a lot of people I don't really know why, lakini so ile ilikuwa ni ujumbe for everybody think like now I have fear. I don't have fear.
Kwenye ile video ya dakika 19 watu wamekata kile kipande ambacho unazungumzia mwanadada na wigi lake sijui na vitu kama hivyo. Naye mwanadada huyu naye akajibu ni Nai, na kwa sababu ulisema wewe huwezi kulingana sijui na levels, kuna levels na nini, naye ameuliza level gani hizo. Kuna vitu vingi sana aliviongea. Hii ni bifu baina yako na Nai?
Nani?
Nai Official.
Yupi?
Nai.
Ningependa ningemfahamu, ningemjua, ningemuongelea kiundani. Actually sijui, I don't know anybody in ambaye hajafanikiwa. Watu waliofanikiwa ndio nawajua. Ukiniambia ile ni Woya ningepata wakati wa kujibu haraka, Aunty Ezekiel, Faiza Ali, you know these people ambao wana trend every day, wana marriage, wako verified. Is she verified? Who is that? Anafanya nini mjini?
Nai ni msanii lakini pia ni mfanya biashara.
Sorry. Oh, nimezoea ananicheki kwa contract. So if she's not working with me, I don't know her. And I feel so sorry for her. Alijibu nini?
Aliuliza level gani hizo ambazo unazungumzia?
Okay, sawa, mimi hata simjui. Kwa hiyo achosema chochote is up to yeye. I'm a boss bitch. I live on my level. I don't talk about bitches. I talk about my eye. And thank you kwa hiyo taarifa. Sikuwa najua. Alitrend kweli? Sijaona. Oh my God. Please, I'm sorry.
Sio level zako.
Bye.
Okay, anyways, la kumalizia kwa mashabiki zako ambao wanakutazama, wanafuatilia Dharau, lakini pia nimeona baadhi ya watu wanapost na nini wakipongeza, nini unawaambia?
Wow, this is huge. Hamisa Mobetto kaposti, Mimimazi kaposti, Ludiva kaposti, Zuchu kaposti, Wasafi posti. Yaani nyimbo imepokeleka. Ndio maana unakuta hata mimi namsupport sasa hivi mpenzi wangu Chudi na yeye apostiwe. Si unajua muziki ni kijiti, tunapokezana. So let me tell you something. All in all, mimi ni superstar kuliko kima yote Bongo sasa hivi. Chukua hiyo. Mashabiki na wakubali, mnatisha wewe. Mimi nishaye kuingiza viewers 10,000 one day mie. Mimi sasa kuchambana. So now people give me that hope, baby you are singing. Watu wananisifia Gigi umeua. So yeah. Let's keep that energy. Alafu tunalala hayati kesho, kesho kutwa nitakuwa juu ya Rotana, sawa. Bye.
Basi sawa sawa.
Billionaire wife by the way. Na hii gari leo we rekodi ya mwisho maana wiki ijayo sitakuwepo nayo.
Usiniambie. Unaweza kununua gari nyingine?
Huyo bilionea? Wewe mimi bwanangu ana mbambamba. Achana na Chudi na mabwana wengi. Na mabwana nimewapanga na wanamiminika.
Chuji anakusikia?
Atajua. Fika kioo wewe.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.